Na mnakusanyaje hizo hela? Mnajuaje kama fulani ndo kapigwa sana, mwingine hajapigwa? Mmeseti mtambo gani? Mnajuaje? Yaani kwamba kwenye madaladala nyimbo ya fulani ndio imepigwa sana, nyingine haijapigwa. Mmefunga mtambo gani? Lazima mfunge system. Lazima kuwe na system inafuatilia ni nani analia sana. Itakuwa ni maajabu. Kwa mfano miezi mitatu au miwili iliyopita Chino Wanaman akakosa hela, akazidiwa hela na Rayvanny. Na wakati Chino Wanaman kapiga makachapa mapiano ameondoka. Lakini kwa sababu hamna system ya kufuatilia vitu, lazima mtataka Marioo au Rayvanny amzidi Chino kwa sababu tu yeye ni mkubwa, Chino ni mdogo. Hamna kitu. Lazima mweke system. Kuna muda mtu analia sana, analia kuliko hao wakubwa wenyewe. Wakubwa wapo wametulia tu, wanaona udogo atatuua. Au sio bwana? Sasa huo muda tafsiri yake kama kungekuwa na system, system ingenasa kwamba sasa hivi anayeongoza kwa mapato kwa mwezi huu ni fulani. Hamna system. Mnafanya mkikaa hapa mnaangalia, hehe, Diamond tumrundikie, Alikiba sio akatuua. Mbona tafute na nani mwingine tumrundikie? Wekeni system. Tafuteni system. Nawaambieni ukweli, tafuteni system. Mirabaha, mfumo inayotumika kugawiwa hauko kwenye system kabisa. Mimi nina miaka 20 karibia sijapewa chochote. Haya basi sijaimba. Ni chawa wa Diamond, sijaimba chochote. Hiyo ngongingo wowowo sio mimi, sio Kamseleleko simo, sio Shusha featuring Diamond, hamna lolote. Yaani hakuna nilichokifanya miaka 20. Ukisema wanakuambia njoo ofisini tukuangalizie hela zako. Mnaniangaliziaje? Kwa nini haziingii kwenye mfumo wangu? Sijabadilisha namba ya simu tangu nimejiunga kwenye mtandao wa simu, sijabadilisha. Kwa nini? Zamani mimi nitawaambia watu zamani nilikuwa napambana na mtu mmoja pale Basata anaitwa Kiraka. Kiraka alikuwa anasema usipochukua hela zako usi miaka 3 wanazipeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Unajua mimi alinichosha. Maalum mahitaji gani? Yaani mimi ndio nifanyie kazi hao watu. Unajua yani hivi vitu kwa kweli vinasikitisha sana. Sasa sisi hatutaki kuonekana kama tunashambulia BASATA, tunashambulia kwa sababu Mzee Mapana mmoja kati ya watu ambao viongozi wa BASATA ambao kiuhalisia ni kama Mungu ametujalia, ni mtu ambaye anasikiliza na anatenda na ana spidi na hana mambo ya kujikweza kama bosi, anakwenda chini chini anafanya vitu. Kwenye hili ndugu yangu Mzee Mapana, hebu tusaidie na hili. Haiwezekani ili niende nipate hela zangu mimi mpaka nije BASATA. Na wakati kazi zangu naweza nikazifanya nikaa nakaa South Africa, nataka nipate hela zangu. That is. Kwa hiyo tuweke system nzuri ya kujua ni nani anayefanya kazi nzuri this time, ni nani ana trend, ni nani ambaye anapigwa kwenye maclub, kwenye makasino, kwenye makumbi ya sherehe, kwenye mabasi na nini na nini. Msimu wake apate hela nyingi. Tusikalili na tusigawe hela kwa kuona huyu ni mkubwa tumwekee ili tuepushe kelele. Kuna muda msanii analia, kuna muda mwingine msanii alii. Hapo nyuma Marioo amelia sana. Ametoka Marioo akalia Chino. Katoka Chino, kuna muda nanili Mbosso Khan. Mbosso Khan kachapa mangoma amelia sana. Akangoka Mbosso kalia sana Lavalava. Lazima system iwe inajua mwezi huu ni nani kalia sana, mwezi huu nani hajalia chochote. Tunataka hela zetu. Hizi za mikopo mmetuwekea masharti magumu. Basi tupeni hizi ambazo mmekusanya. Maana mikopo ni mpaka mtu awe na nyumba, hizo nyumba mmetujengea. Tunataka hela zetu. So kwa upande wa ndugu yangu nadhani hata na hii nitamgusa tu ndugu yangu wa Mheshimiwa wa naibu waziri Mwana FA. Maana Mwana FA ukisema naibu waziri bwana, sasa bale mbona unasema tu mimi naibu waziri na kati kuna waziri mwenye dhamana? Hapana. Uchaguliwa na rais wewe. Na unaijua sanaa. Wewe ndio unatakiwa msaidie hata huyo waziri mwenyewe aliyepo juu. Ndio maana Mheshimiwa Rais kakupa wewe kwa sababu anajua unajua sanaa, unajua vitu vyetu vinavyotukabili.